Shalom shalom mpendwa, karibu sana tena sana siku ya leo kwa salamu yetu na neno la siku. Karibu kwa Agape TV na Mungu akubariki pamoja nasi. Ni rafiki yako wa kila siku Mchungaji Daktari James Bamwesa. Leo sitakusumbua, leo nina swali moja nilitaka tuchangie, na swali hii nimeipata, alafu nimejikuta ya kwamba huenda na wewe inaweza ikakusaidia. Mchana wa leo nilikuwa kazini, hii swali ikanijia. Nilikuwa ninatembeza gari, hii swali ikanijia. Nilikuwa jela, nilienda kuona wafungwa, hii swali ikanijia. Nilikuwa naandika project magharibi ya leo, hii swali ikanijia, na ninajiambia tuchangie swali hii. Swali hii inasema, je, Daktari James Bamwesa, ukifariki leo unaweza kwenda wapi? Sababu kama Wakristo tunakubaliana mimi na wewe ya kwamba kiisha kifo ya mwili kuna maisha, right? Tulifunzwa na tunaifunzaka kila siku, kiisha mwili kurudi mavumbini, roho inapumzishwa. Wakati Kristo atarudi mara ya pili, tutafufuliwa. Waliokuwa katika miili watabadilishwa, waliokuwa wamefariki watafufuliwa, na hapo maisha itaendelea. Na tumefunzwa mengi, maisha ya milele katika moto au maisha ya milele katika furaha pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alienda mbinguni kutuandalia makao. Sasa hii swali ni kwangu na kwako, unayenifuata, unayenisikiliza, ukifariki leo unaweza enda motoni au unaweza enda mbinguni? Alafu swali fupi au swali ndogo, nini inaweza kukufanya ukose kwenda mbinguni? Na nini unaamini wala unafikiri inaweza kufanya ukifariki umilele wako uwe pamoja na Bwana? Swali kila mtu anajibu kutokana na jinsi anajua. Biblia inasema kila mtu atavuna kila alichopanda. Narudilia swali kwa kumalizia na kukuacha upumzike na utafakari. Ukifariki leo, baba unayenifuata, mama unayenifuata, kijana, binti, mtoto unayenifuata, mchungaji unayenifuata, shehe unayenifuata, askofu unayenifuata, rafiki wa karibu na mbali, ukifariki leo, maisha yako ya umilele itakuwa mbinguni ama itakuwa motoni? Bwana akubariki, Roho wa Bwana akujalie neema ya kutafakari na kutafuta kile kinafaa kwa maisha yako. Ubarikiwe sana. Ningekusihi kidogo usisahau kushare, yani kutumia, kusambaza, tumia wengine video hii ili tusaidiane jamani, tusaidiane kufanya kazi ya kujengana mioyo na kuandaa kuja kwa Kristo kwa kila mmoja wetu. Lakini pia kama itakupendeza, nafikiri ni baraka ukisubscribe kwa video zetu na kubaki mwanamemba, ili kila mara tunapotoa mafundisho uwe unaipokea directly. Mungu akubariki tena kwa jina la Yesu. Amen.